Katika vitu vilivyoifanya Tanzania hasa ukanda wa burudani kuwa ya moto sana siku ya leo ni juu ya ujumbe ambao umeenea kwa kasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, akisikika mwanadada Anjella aliyekuwa ni moja kati ya familia ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide akizungumza changamoto, magumu na mambo kadha wa kadha ambayo wamekuwa wakiyapitia enzi wakiwa pale ndani ya Konde Gang. Lakini hiyo imekuwa ni moja kati ya video ambazo, I mean, ni audio ambazo zinaweza zikawa zinaharibu sana jina na brand ya Konde Music Worldwide. Mtu ambaye ametajwa sana mle ndani ni Ibraah ambaye imesemekana ana maisha magumu, na siku akipatikana Ibraah basi anaweza akawa na mengi sana ya kufunguka na anaweza akazungumza mengi sana, kwa sababu kwa kile kilichosikika Anjella anasema kuwa ndani ya Konde Music Worldwide ni kukubali kabisa kwamba wewe maisha yako ni magumu na ni kukubali wazi kabisa kwamba unaukaribia umasikini, kwa sababu anasema si kwamba Harmonize hana pesa, pesa ipo inaingia na ni nzuri tu, isipokuwa shida inakuja kwenye ubahiri. Yani si mtu ambaye pesa yake unaweza ukaitumia kirahisi rahisi, yani ni ngumu sana kuila pesa ya Harmonize kwa namna moja ama nyingine, ni ngumu zaidi kusikia Harmonize pesa yake ikatafunwa kirahisi, kitu ambacho it's true maybe kwa sababu anajua namna alivyohangaika kuitafuta pesa yake, namna ambavyo hustling zimekuwa, lakini penye mafanikio bwana hapakosi watu wenye husda, vijembe, lakini pia na wale wasiokutakia mema. Siamini kwamba yote aliyoyazungumza Anjella basi ni kwa sababu anamtakia mabaya Harmonize, sina hakika, lakini ni binadamu pia, kuna muda anateleza na nadhani anastahili kusamehewa. Lakini Ibraah sasa ambaye ndiye amekuwa akitajwa sana kwenye hiyo video, na yeye bwana ameamua kujibu, na safari hii amejibu kwa vitendo kabisa. Na Ibraah sijui anamaanisha nini, anataka kutuaminisha kwamba maybe labda kilichozungumzwa si kweli, maybe labda kilichozungumzwa hakina uhalisia ndani yake, basi na ndio maana ameamua kuyazungumza haya na kuweka wazi hadharani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibraah kwanza ameweka video ambayo amekutana na kijiji fulani hivi bwana. Ametoka kwenye ndinga yake akasimamisha watu kibao ambao wamejikusanya. Sijajua ni eneo gani na hajataja location, lakini kwenye caption yake ndiko ambao kunakuja kueleza ni alikuwa kwenye mdude anauitaga Mwijaku bwana. Alikuwa kwenye Alphard, alafu baadaye akawa anatembea, lakini watu wakawa wamezuia ile gari, akasimama juu ya gari yake basically mbele kabisa hapa kwenye bonde, na akawa amesimama anagawa pesa kama unavyomuona kwenye hiyo video. Anagawa hela kwa watu waliokuwa wamemzunguka, wengine wanamrecord, wengine wanang'ang'ania hizo pesa anazozitupa ili kila mmoja atakayebahatika kuiokota basi apate. Lakini kwenye caption alichokiandika alisema hivi: "We are not losing hope over here because the people that love and count on me are a lot more than you can imagine. Never give up." Akiweka wazi kwamba hatupotezi tumaini hapa kwa sababu watu ambao wana upendo na wananitizama mimi ama wanaamini katika kile ninachokifanya ni wengi mno kuliko unavyofikiria. Akaweka hivyo. So ni message moja kwa moja kwenda kwa watu ambao wanahisi kwamba yeye anaweza akakata tamaa ama maneno yanayoendelea mitandaoni labda anaweza akamvunja moyo, ni kitu ambacho yeye anaamini kabisa kwenye hilo. Kwenye comments watu ambao wamecomment akiwemo ni Harmonize akaandika chinga, akaweka alama ya fire. Kontawa akasema sasa je, na tunafahamu kabisa mmoja kati ya watu ambao wanaamini katika kile ambacho anakifanya Ibraah na ni marafiki, basi ni Kontawa. Kontawa naye akasema sasa je. Baadaye hapa kuna jamaa ambaye Ibraah alimlazimika kumjibu kwa sababu yeye aliandika hivi: yaani mnagawa pesa wakati nyumba yenyewe hata ya kupangishwa hamuna. Ibraah akamjibu hivi akasema, hata mimi pia nilisaidiwa, ya nini nisubiri niwe na kingi na sijui Mungu atanibariki kikubwa lini? Bonge moja la message, very powerful one, na ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia hata kama ni mtu ambaye ulikuwa umeamua ama umetamani kuzungumza lolote juu ya hiki ambacho Ibraah amekifanya ama amekizungumza, aisee, Unaweza ukawa unaishiwa maneno kabisa, kwa sababu ni jibu ambalo liko very logical, lakini pia lina nguvu sana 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 kama alichokijibu huyo hapa. Naye akasema hivyo kwamba hakuna kitu nimewahi kupenda kutoka kwa Ibraah nje ya music kama ulichokifanya leo. Na huyu mwingine hapa akasema hivi, Ibraah kweli bro, hakuna siku utapata kingi. Huyu mwingine akasema bonge moja la jibu. Huyu mwingine akasema chinga, anasema walala msituni kumbe, anasema walala msituni kumbe, acheni wivu. Angegawa Diamond mngesema ana roho nzuri, lakini kwa sababu ni Ibraah basi hana pa kulala. Nyie watu vipi? Tusipangiane maisha jamani. Limaanisha kwamba wanalala msituni kumbe. Mwingine akasema je, akasema kutoa sio pesa ni moyo. Kuna watu wana nyingi lakini hawana moyo wa kutoa. Na wengine hawana pesa kabisa, lakini kile kidogo walichonacho wanagaia wenzao, kwa sababu hatakiwi kumwangalia wa juu, muangalie wa chini yako. Jifunzeni kutokana na mazingira mlioishi, msiwe watu wa chuki. Huyu mwingine akasema dada yako uliyekuwa naye lebo moja anasema wewe unataka kuondoka kwenye lebo ya kweli, ila alijajibiwa. Lakini mwingine akasema maisha ukipata kidogo gawana na wenzako, haijalishi una kiasi gani. Mwingine akasema safi sana, jibu zuri sana ulilompatia. Hapa nilikuwa najaribu kusoma baadhi ya reply ambazo watu wamezijibu mara baada ya jibu lile ambalo Ibraah alimjibu yule kijana aliyesema hauna pa kulala alafu unagawa fedha. Na ni jibu moja zuri sana kwa sababu ameweka wazi kwamba yeye mwenyewe alisaidiwa, hakufika pale kwa nguvu zake mwenyewe. Hivyo basi kidogo anachokipata anaona ni sahihi kugawana na wenzie kwa sababu hafahamu, hajui kikubwa kitakuja lini. Mwingine anasema una hela wewe, ungerusha hata 10,000 10,000 bana. Ehe. Mwingine akasema wewe wanasema huna hata 100 kweli, akaweka kiulizo. Mwingine anasema always give back to the community some you've made. Mwingine akasema ha, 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 mtu kwao jamani. Anasema hali ni ngumu, mtaua watu, heri ungewapanga watoto hao waliopo pembeni ndio ukawapa. Kwa maana ya kwamba huyu anazungumzia kwa nature video namna ilivyo, kwa sababu kuna watu wengi kabisa ambao wamekuwa kibao pale, so ni kama watu wanakanyagana kwa sababu wanahitaji ile pesa. Sasa naomba nimalize na hii ambayo pia huyu naye Ibraah kamjibu akasema Harmonize ndo kampa hiyo pesa ili story ya Anjella ionekane sio ya kweli, ila ukweli ndo huo kwamba ogopa sana unatoa siri sehemu na haujui kama wana rekodi, jua kabisa kuwa kuna ukweli mtupu. Ibraah hauna pesa bro, acha kujidanganya na kudanganya watu. Unayofanya hapo kujishika viclip unatoa kujishika viclip unatoa pesa, huo ni uongo. Yani hapo Konde Gang mnaishi kikoloni, ukimaliza kutuma clips mnapongezana huku unabaki tena bila mia. Ibraah akaja kumjibu hapa akasema hivi, ukiwa nazo wewe tu inatosha bosi. Mimi ni mtoto wa kimaskini na siwezi kusubiria ziwe nyingi. Hizi hizi ni zilizoko zilizodondokea na mimi na nadondosha kwa wanangu wa mtaa. Life beiche bro. Akamjibu hivyo hivyo. Nayo pia ni moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi sana. Kwa mfano kama huyu anasema Ibraah huyu asikuchoshe akili bro, watu wa Kigoma wana matatizo, let's focus on the game hapa, my best song of the month na mwezi wa 10. Mwingine anasema kwanza hapo karusha bukubuku, hiyo pesa aliyorusha hata laki haifiki. Konde Gang kuna njaa, wasanii wanateseka, vunja mkataba upige chaka tu chaka, jina unalo hapo, wanakubana tu. So kuna mambo mengi sana. Mwingine anasema Ibraah, mimi sipendi mtu kufake life brother, najua unayo familia inakutegemea, usitengeneze mitandao kujiaminisha una pesa na au hauna, bora tu useme kweli ili ukusaidie hapo mbeleni. Mimi nipo zangu USA, naheshimu sana Tanzania na ninaheshimu sana wasanii wetu wote mliopo hapo Tanzania, ila fake life inawaponza sana. Ila story kama itakuwa sorry kama nitakuwa nimekukosea, na mimi ni mwanadamu kama wewe. Akaomba radhi kwa staili hiyo. Lakini pia watu kibao hapa wameweka comments zao, wengine wakisema Ibraah, ukisema umsikilize kila mtu hautofika popote na hautofanya kile ambacho kwa namna moja ama nyingine Unastahili kukifanya. So ni mengi ambayo yamezungumzwa kama nilivyokujulisha, kila mmoja amekuwa na majibu yake, na Ibraah mwenyewe aliyoweza pia amewajibu kwa nafasi yake, lakini hakuna namna yoyote ile ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukathibitisha pesa ipo au haipo. Ukweli na uhalisia utabaki kwa Ibraah, na kama kweli amefake, bado pia ukweli na uhalisia utabaki kwake mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku moja kati ya watu ambao wataumia zaidi kuona pesa zao walizozitoa hazina faida yoyote na ni kwa ajili ya kufake, basi ataumia yeye Ibraah. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini. Kipi unadhani unaweza ukamwambia Ibraah ikawa sahihi zaidi? Tuandike kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.